Kutokana na uwepo wa uhalifu ukiwemo uporaji wa simu za mkononi katika maeneo mbalimbali Manispaa ya Morogoro, jeshi la akiba Mgambo limetakiwa kuwa wasaidizi wazuri kwa jeshi la polisi hasa katika kusaidia kuzima majaribio ya wizi mitaani. Mwananchi Digital imeshuhudia mazoezi ya askari wa kampuni ya ulinzi ya Kunguge ikifanya mazoezi ya utimamu wa mwili na kuzima jaribio la tukio la uporaji wa simu dhidi ya wananchi unaofanywa na vibaka. Akizungumza mkoani hapa, mkazi wa Manispaa ya Morogoro, Mary Tobias, amesema kuwa askari wa akiba wana nafasi kubwa ya kuzima majaribio ya matukio ya uporaji na mengine baada ya kuona mtu akifanya uhalifu mbele yake.
Kuna hii hali ya vibaka wanakaa kwenye pikipiki hizi bodaboda sana kuweza kupora watu barabarani, labda simu, mikoba, pesa. Sasa maaskari wa akiba wanasaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wao wako sana mitaani kwa wananchi sana, na wao vibaka wako mitaani sehemu nyingi nyingi sana. Kwa hiyo jeshi la akiba wana nafasi kubwa sana kuweza kutusaidia sisi wananchi tukaa katika hali salama na mazingira yakiwa salama. Hawa maaskari wa akiba watakapomkamata, yani kwanza watakaposikia ile tukio la kwamba mtu ameibiwa kitu, wakiwa katika sehemu zao za mitaani, labda kutembea kafika sehemu fulani mtu kapiga kelele mwizi, kwanza anachotakiwa kufanya askari wa akiba, kwanza anamkamata yule mwizi, anamsaidia yule mtu ambaye ameibiwa akae katika mazingira salama. Alafu pia hao maaskari wa akiba wakishamkamata yule mwizi wasichukue hatua yoyote, ila tu ampeleke wapi? Kituo na kwa ripoti kwenye jeshi la polisi.
Mratibu wa mafunzo kampuni ya ulinzi Kunguge Manispaa ya Morogoro, Lucas Kiwanga, ametaja mazoezi hayo kuwa ni sehemu ya kuwaweka askari katika hali ya ukakamavu, huku sifa ya askari hao ni wale ambao tayari wamepitia mafunzo ya askari wa akiba Mgambo ambao pia wamekuwa wakitumika na jeshi la polisi pale wanapohitajika.
Sisi pamoja na kufanya mazoezi mbalimbali kwa ajili ya kukumbusha mazoezi yetu ya kazi yetu ya ulinzi, pia ni kisaidizi cha polisi. Kwa hiyo sisi tunaungana moja kwa moja na serikali, na kwa sababu wakati wa amani sisi tunakuwa chini ya polisi, tuko tayari kwa lolote litakalotokea kama polisi watawajibika kwenda kufanya kazi mitaani kwa ajili ya kudhibiti maandamano. Kwa hiyo wajibu wetu kama sisi viongozi kuwakumbusha nini wajibu wao wawapo kwenye malindo. Pili, kuwapa hamasa. Unajua sasa hivi vibaka wameongezeka kwenye malindo, watu wasilale, watu wakague ulinzi. Pia kuna vibaka barabarani, tunawafundisha mbinu mbalimbali namna ya kuwakabili.
Mmoja wa askari hao, Faudhia Mohamed, akaeleza ni mambo gani wanaweza kufanya chini ya usimamizi wa jeshi la polisi.
Na niko tayari kushirikiana na kila jambo na jeshi la polisi endapo itatokea tatizo lolote. Tuko tayari. Tumepokea mafunzo yote ya kijeshi. Tunafundishwa kama kila Jumatatu tunakuwa na kwata, siku ya Jumanne tunakuwa na mbio, na siku ya Ijumaa tunakuwa na mbio, na tunafundishwa jinsi ya kukabiliana na wezi tunapokuwa katika malindo yetu. Tunashauriwa kutokulala kwa sababu ukilala inasababisha wewe kuweza kupata matatizo kwa haraka. Ni tofauti na ukiwa macho, unaweza ukajisaidia mwenyewe na pia ukaokoa ile sehemu ambayo unafanya kazi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Wilbrod Mutafungwa, akataja sifa ambazo askari wa akiba anatakiwa kuwa nazo ili jeshi la polisi liweze kumchukua na kufanya naye kazi pale anapohitajika.
Sheria ya muundo wa jeshi la polisi inawatambua jeshi la akiba kama askari wa jeshi la wasaidizi ambao kimsingi na kisheria pale ambapo tunakuwa na mahitaji tunaweza kuwatumia katika kutekeleza majukumu mbalimbali, lakini chini ya usimamizi wa askari polisi. Na katika matumizi yao wamekuwa ni watu wenye msaada mkubwa, wametumika katika shughuli mbalimbali za kitaifa, kulinda mali za watu, wakati mwingine kwenye shughuli za kitaifa tunawatumia mpaka kushirikiana nao katika doria. Wale wanaotambuliwa ni wale ambao wamepitia mafunzo, lakini pia ni lazima wao wamepata vitambulisho vinavyoonyesha kwamba huyu alifuzu mafunzo ya mgambo.